Lini maji lini? Nakosa majibu.
Eneo gani?
Makabe.
Makabe.
Makabe njia panda Tabata. Sisi mkuu wa wilaya tumechoka kunywa mwarobaini na mruvera. Tumechoka kunywa mwarobaini na mruvera. Tunakunywa maji, tunaanza kuchota kwenye majivu, tunatia jivu ili atulie tupate kunywa. Mwenye mkuu wa wilaya, mimi hicho kwa kweli kinaniumiza, hata majibu kuwapa wananchi wangu nashindwa. Hilo ndio kero langu kubwa, maji maji.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Jumaa Kiono Mbura, natokea Mpigi Magoe.
Taratibu, Jumaa Kiono.
Ndio.
Namba yako ya simu? Endelea na kero yako.
0789 36 93 134.
Kero.
Kero yangu mimi ni maji. Mtaa Mpigi Magoe sasa hivi tunaenda miezi 4 hatupati maji. Tulikuwa na maji ya chumvi, tulikuwa tunatumia yale maji. Baadaye tukaambiwa kuwa tutazoea maji ya Dawasco. Mpaka sasa hivi hapa yale maji ya chumvi hatuyapati tena na Dawasco hamna.
Hizo hela utazitunza baadaye. Safi.
Kwa hiyo kero yangu kubwa mimi ni maji. Mpaka sasa hivi miezi 4 hatupati maji. Hata yale ya chumvi ambayo yalikatwa hatuyapati.
Meneja wa zoni hiyo yupo?
Kwa eneo la Mpigi Magoe kulikuwa kuna mradi wa maji chumvi ambao tuliupokea kutoka kwa wananchi. Ule mradi waliiba earth rod ya kwenye pump, tukaenda kutoa taarifa kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Sasa hivi tuko katika process za kurudisha ile earth rod ili tuendelee kuhudumia ule mtambo kwenye pump kule.
Wameiba wapi? Hapa Mshikamano.
Mpigi Magoe kwenye mradi wa maji chumvi.
Kwa hiyo mmekwenda mmefunga pampu kwenye eneo hilo.
Pampu ilikuwepo ya wananchi, kwa ule mradi tuna operate sisi. Kwa hiyo kila kitu sasa hivi ni tunahudumia sisi, umeme, operation zote, kuwabadilisha wateja mita, na pia sasa hivi tumeconnect ule mfumo wa maji chumvi na maji yanayotokea Mabwepande.
Kwa hiyo tatizo la mkwamo wa hawa wananchi wa Mpigi Magoe kukosa maji kwa miezi 4, tatizo ni kukosekana kwa hiyo nani?
Hapana mkuu, pampu ina operate, labda sijajua kwa eneo lake, kwa sababu kuna wateja pia wanapata maji chumvi.
Kaka, hujatoka hapa, eneo lako ni lipi? Maana wao wanasema maji yanatoka. Watu wa Mpigi Magoe maji yapo. Shida ni nini mhandisi?
Hata chumvi yenyewe hamna.
Shida mkuu, tarehe 9 kuna earth rod iliibiwa pale, ndio tuko tunatafuta ili kuweza kuireplace.
Inachukua muda gani ku replace hiyo earth rod?
Tumeshawasiliana na watu wa pampu wa idara ya kwetu, nadhani kesho watakuja kuifunga hiyo earth rod.
Manager, niseme jambo moja. Huduma ya maji ni ya muhimu. Na naomba katika hili wananchi mnisikilize kwa umakini. Nimeeleza mwanzo kwamba wilaya yetu tulikuwa na changamoto kubwa ya maji. Lakini jitihada za serikali naamini mnaziona. Serikali inafanya kazi kubwa sana. Wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Serikali mpaka sasa imeshafanya kazi kubwa. Matenki yote ambayo wataalamu wetu walikuwa wameyadesign yamejengwa. Tanki la Mshikamano limejengwa, tanki la Tegeta A limejengwa. Kazi kubwa ni usambazaji wa maji yawafikie wananchi. Hapa naambiwa na mtaalamu kwamba maji huko Mpigi Magoe mlikuwa mnayapata mpaka pale ambapo tatizo hili la kuibiwa kwa hiyo sijui earth rod lilipotokea. Lakini kwa mwangwi ambao ninausikia kwa wananchi, inaonyesha kabisa kuna changamoto kubwa sana ya maji kwenye eneo la Mpigi Magoe. Kwa sababu nimejaribu kuhoja hapo, umesikia wanavyosema. Mmesema kwamba kesho mnakwenda kufunga earth road. Saa ngapi?
Mkuu, kuna idara yetu ya idara ya electrical tumeshawasilisha hii changamoto kuja kuwaripoti.
Sawa, majibu sahihi ni kwamba earth road mnaipata kesho.
Ndio, naomba nitakuwa majibu muda si mrefu.
Sasa mimi sitaki kuwadanganya wananchi hawa, maana kesho watakuja kunisuta. Piga simu hapo upate majawabu sahihi.
Ndio.
Utaratibu wa kupata earth road umefikia hatua gani?
Sawa.
Mpaka lini mtakuwa mmekwenda kufunga?
Ukilipata jibu nipe hapa tuwaambie wananchi, na baada hapo nitoe maelekezo ya namna gani sisi tutasimamia.
Asante.
Tafuta hiyo taarifa.
Swali lingine la pili, hoja yangu nilionayo ni la kuhusu swala moja linaitwa DDC. Hili swala la DDC sisi wakazi wa Msumi limekuwa likitutatanisha sana. Tunaishi matumbo moto, hatujui kama ipo kweli DDC au haipo DDC. Tunahitaji tuweze kupata majibu, kwa kuwa umesema una mtaalamu wa ardhi aweze kutupatia majibu na sisi tuweze kutulia, maana mimi Msumi nina zaidi ya miaka 20. Ya kwangu ni hayo mheshimiwa, tunaomba majibu ya kweli.
Nashukuru sana. Afisa ardhi,
Ekari 4,000 ambao lilimilikishwa kwa kipindi hicho. Kabla ya wao kulimiliki lilikuwa la Tanganyika Packers. Kwa hiyo baadaye wakapewa hao ambao walikuwa wana hati ambayo ina takriban ekari 4,000. Lakini ile hati ilikuwa hai kipindi hicho, wakati jiji likiwa hai, tuliwahi kwenda, iliundwa timu na nakumbuka na mimi nilikuwa kwenye timu hiyo, tulienda kufufua mipaka ya lile shamba lote. Lilikuwa linaanzia kule Kinondoni mpaka linaingia Mbopo, linakuja mpaka sehemu kubwa kwa upande wa Ubungo ilikuwa inaathirika ni Msumi, ambao linakuja mpaka Tegeta A huku. Kwa maana kwa upande wa Ubungo lipo Msumi mpaka Tegeta A. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Msumi wameathirika zaidi karibu 70%. Wakati urasimishaji unafanyika, ilifikia pale kuna ramani, kuna hati bado ipo. Nakumbuka kipindi kile Mheshimiwa Lukuvi akiwa waziri, walimuomba aifute ile hati, lakini ile hati ilikuwa inadaiwa takriban bilioni 3, ikawa zinatakiwa zilipwe, wakawa kwenye process hiyo. Kwa hiyo hati haikufutwa mpaka Mheshimiwa Waziri anaondoka, hati ya shamba.
hati ya shamba sasa.
Kwa hiyo kiutaratibu na sheria ya upimaji, huwezi ukafanya upimaji juu ya upimaji mwingine, ni lazima ufute upimaji uliokuwepo ili uruhusu upimaji mwingine uende. Lakini kwa sababu hiyo imeathiri watu wengi, serikali ilisikia kilio cha wananchi. Kwa hiyo DDC walivyokuja kudimandi ile hati yao kutaka katika maeneo ile, wakaambiwa kwa sasa hivi lazima maeneo mengi yameendelezwa. Ukienda Msumi wameendeleza, Tegeta wameendeleza, mpaka huko Kinondoni wameendeleza. Kwa hiyo utaratibu unaofanyika, tulikaa vikao. Bahati nzuri nilihudhuria hata mimi kwenye vikao vile. Tulikaa nao tukakubaliana DDC kwamba lazima tupite tuwatambue wananchi, na tukitawatambua wananchi lazima vikao vifanyike, tukubaliane na wananchi. Wananchi wataachwa, lakini kuna utaratibu wa kuchangia. Kwa hiyo zoezi hilo limeanzia upande wa Kinondoni linafanyika. Nafikiri sisi tunasikia, labda kwa upande wa Ubungo mlikuwa hamjasikia. Kwa hiyo limeanzia Kinondoni, karibu linamalizika Kinondoni. Likimalizika Kinondoni litakuja kwa upande wa Ubungo. Likifika upande wa Ubungo, kabla halijaanza vikao vitafanyika na mikutano itafanyika. Tutakwenda kwa utaratibu ule ule waliofanya wenzetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niombe tu wananchi wa watulivu, DDC ipo na DDC itapata solution. Naomba kuwasilisha.
Shafunga, ni mwenyekiti UWT tawi wa Yusufu.
Ndio.
Niko hapa sokoni, nilikuwa na kero mbili, ila nashukuru kero moja ishatangulia, lakini kero ya pili, mheshimiwa, kuna kitu kinachoendelea hapa sokoni, kiukweli kinatuvunja moyo sisi kama wafanyabiashara.
Ndio. Ndio.
Tuko hapa muda mrefu toka tulipotolewa barabarani, tukatii masharti, tukaingia hapa sokoni, lakini kwa wakati wa kwanza serikali ilisema eneo la mbele mbele au pembeni ya soko kuna maeneo fulani kutoka kwa nje tu yanajielekeza eneo lile kisikae kibanda, na vibanda vilikuwa vikaa eneo lile vilikuwa vinatolewa, lakini cha ajabu kuna kontena limewekwa pale. Mheshimiwa, lile kontena ukihoji sana, majibu unayopata kwanza, tumepata yule ambaye aloweka kabisa ile kontena sasa hivi na biashara anaendelea nayo, alikuja na barua ya mkurugenzi, lakini anauza vifaa vya gari.
Ameweka kontena la nini? Ndio ameliweka mbele ya soko.
Liko kwa pale mlangoni, ukitoka tu pale utaliona hilo la kwanza. Lakini la pili, baada ya hilo kontena kuwekwa tayari, kukafanyika tena process zingine, tukaona kuna kitu kingine tena kinaendelea, maandalizi mengine yanaendelea ili kuweka kontena lingine. Sasa tukajiuliza, kama eneo hili lilikuwa linatakiwa lisizibwe, inakuwaje hawa watu nguvu wanaipata wapi ya kuja kuziba hili eneo? Tukawafuata viongozi wetu wa soko. Baada ya kuwafuata wale viongozi wa soko, walisema wao hawafahamu. Hawafahamu kwa namna gani? Wakasema sisi hatujui kinachoendelea kwa sababu aloweka tayari alikuja na barua ya mkurugenzi.
Mimi kama mfanyabiashara kiukweli nilitamani nione ile barua, lakini akatokea kiongozi akanionyesha, nikaona ile barua imepigwa muhuri wa mkurugenzi ya kwanza ile. Sasa huyu wa pili tukasema haweki kontena kwa nguvu za wafanyabiashara. Baada ya kumzuia yule mtu asiweke kontena, usiku nadhani wa kuamkia jana, kuna taharuki ilitokea hapo nje. By saa 6 hivi ya usiku, kuna watu walikuja kama mafundi, wakawa wanajiandaa maandalizi ya kujengea ili walete ile kontena.
Ili kuendelea kuliziba soko sasa lisionekane kabisa.
Walikuwa na maana hiyo, maana walikuwa na hiyo maana. Lakini kwa umoja wa wafanyabiashara wa hapa, sisi tunaamini akiwepo mfanyabiashara mmoja sokoni hapa, kiukweli anatuwakilisha sisi wote. Kiukweli wafanyabiashara walipambana, wakawa tumepigiana simu baadhi ya wenzetu wakafika lile eneo, lakini majibu waliokutana nayo kiukweli, mheshimiwa, yanatuvunja moyo, kwa sababu mtu anakuuliza na kushangaa sana, wewe unayenizuia nisiendelee na hii kazi, hivi wewe ni mkubwa kuhusu yani kuliko afisa biashara?
Nashukuru kwa nafasi hii. Naomba niweze kuzijibu hizi kero za wafanyabiashara wa soko hili kama ifuatavyo. Kuna kero ambayo imeibuka inahusiana na hii stendi ya daladala ambayo ndo tuko hapa sasa.
Tuanzie mwisho huku na hamna hili jambo kwa sababu inaonekana hapo kwa mujibu wa maelezo hapa ya mtetezi wa wananchi ambaye ni mheshimiwa diwani, anasema eneo hilo paliwahi kuwa watu, mkawaondosha hao watu, mkawaambia pabaki wazi, afu nyewe wenyewe mnatoa vibali mnaliziba tena. Hili likoje? Tuanzie hapo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kweli kwamba lile eneo la mbele ya soko pale linalotazamana na ubavuni kwa kituo cha Magufuli kuna kontena ambalo limewekwa, na ni sahihi kwamba wafanyabiashara wamesema kwamba kulikuwa kuna vibanda ambavyo walikuwa wanafanyia biashara kwa kipindi hicho, lakini viliondolewa, wakaambiwa warudi huku ndani ya soko. Na hivyo vibanda vilikuwa ni vibanda vile vidogo vidogo ambavyo walikuwa wanafanya biashara ndogo ndogo. Na hiyo ilikuwa ni kwa sababu walikuwa wanaenda kule mbele ya soko na huku ndani ya soko kukawa kunakosa wafanyabiashara wa kufanyia biashara huku ndani.
Naomba tumwache mtaalamu wetu amalize, tujifunze kuwa wavumilivu, tusikilize mtaalamu.
Na kiukweli hayo makontena ambayo yamewekwa, ambalo moja limeshawekwa na jingine ambalo lilikuwa liko kwenye hatua za kuwekwa, ni kwamba katika kupanga mikakati ya kukusanya mapato na kuangalia ni namna gani ambavyo tutaongeza mapato ya masoko, ilikuwa mkakati mmojawapo pia ni kuongeza aina za biashara nyingine ambazo zitasaidia mapato ya halmashauri kuinuka. Lakini pamoja na soko hili, mkuu wa wilaya, nikwambie tu kwamba hata simu 2000 pia kuna mpango wa kuweka makontena mengine. Hiyo ni kwa sababu ya halmashauri.
Sasa mtaalamu, mkurugenzi, ni washauri sana CMT, ni washauri sana CMT. Moja ya jambo ambalo huwa tunakosea sisi watumishi wa serikali, nikiwemo na mimi, ni kwenda kuanza kutekeleza miradi bila kuwashirikisha wahusika waliopo kwenye maeneo husika. Soko hili wafanyabiashara wakijaa, makusanyo yake ya mapato yatakuwa mengi vile vile. Hatujaimarisha wafanyabiashara kujaa hapa ndani ili tukusanye mapato mengi, tunakuja na wazo la kuweka kontena nje tukusanye mapato. Wakati watu wakijaa ndani, mapato tutafanya nini? Tutayakusanya. Hii ni contradiction, mkurugenzi. Hii ni contradiction. Lakini pia hatuwezi kuwa na double standard. Kama eneo hilo kulikuwa kuna mabanda tukayaondoa ili tuwaweke watu ndani, soko lionekane, watu waone bidhaa, waingie kununua. Sasa soko linabaki ndani, nje tena tunaziba, watu hawaoni ndani. Ili wala halihitaji twende sisi tukafanye nini. Maagizo yangu, kontena ambalo halijawekwa hilo la pili lisiwekwe, na hilo la kwanza liondolewe, soko libaki wazi. Hilo wala halina discussion.